Watu wawili wameripotiwa kufariki katika eneo la Shimba Hills katika kaunti ya Kwale. Maafa haya yakitokana na mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa katika ukanda wa Pwani. Na kama anavyotueleza mwandishi wetu wa habari wa Kwale, Brivian Simiyu, miundombinu muhimu ikiwemo barabara, daraja na nyumba zimeathiriwa na mvua hiyo.
Wahudumu wawili wa bodaboda wameaga dunia baada ya kusombwa na maji walipokuwa wakivuka mto Mkurumudzi katika eneo la Shimba Hills. Hii ni baada ya mvua kubwa kunyesha katika kaunti hii na kusababisha mafuriko yaliyotatiza shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Likoni kuelekea Lungalunga.
Barabara pia ya kutoka Lungalunga mpaka Vanga kuna sehemu ambazo zimeharibika, pale Jasini na pale Jego pia. Barabara ya Jego mpaka Mshiu pia kuna sehemu ambazo zimeharibika. Pale Majoreni kuna mahali kumeharibika.
Imekuwa ni vigumu kwetu kusafiri kwani katika kuna daraja upande wa Perani. Daraja hilo lilipatwa na mafuriko, maji yakawa yamespread, yameganya mpaka barabara, nikawa ni vigumu kusafiri, ikawa ni changamoto.
Kulingana na ripoti ya shirika la Kenya Red Cross, wakazi wa Kiwegu wanahitaji msaada wa dharura baada ya zaidi ya nyumba 200 na mashamba ya takriban ekari 40 kuathirika.
Na tunatathmini wale watu ambao wameathirika, na kuanzia next week tutawapea non-food items ambazo hizi ni blanketi, tarpaulin, tutawapea mosquito net, tutawapea chemical, water treatment chemical, na pia tumeongea na ofisi ya county commissioner, watatusaidia na chakula.
Wakazi wa kaunti hii sasa wanatoa wito kwa serikali ya Kwale kukarabati mifumo ya maji taka na mabomba ya kupitisha maji taka ili kuzuia mchamko wa magonjwa.
Hata ujirani wangu juzi nguo zake zilienda na maji, akaenda na maji, nyumba zake kaenda na vyombo, sasa amebaki hivi hivi, vile hana hata manguo. Sasa ndio shida tuko nayo hapa serikali. Kama serikali inaweza kuleta zaidi hapa kutoa hii maji hapa, wapeleke mahali, alete mtaro hapa, chimbe mtaro hapa, peleke hii maji kupande ile nyingine aende huko bichi.
Hasa hasa kwanza saa hizi ukifika kwa hospitali za Ukunda, karibu nusu ya hospitali utapata watu wako pale wameambukizwa magonjwa ya bilharzia, malaria.
Madereva wa magari pamoja na wakazi kwa ujumla wameombwa pia kuwa waangalifu na kuepuka sehemu zilizojaa maji. Nikiripotia TV47, mimi ni Brivian Simiyu.